Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ya ukamataji wa mtuhumiwa aitwaye Solomoni Letato Kipuli. Huyu ana umri wa miaka 30, ni mwalimu wa shule ya msingi 8 iliyopo kata ya Enguserusambu, tarafa ya Loliondo, wilaya ya Ngorongoro, akiwa na silaha aina ya AK47 pamoja na risasi 5 zilizokuwa kwenye magazine. Hili ni tukio mimi la kwanza tangu nijiunge na jeshi la polisi kumkamata mtuhumiwa ambaye ni mtumishi wa umma, yuko kwenye payroll, anapewa mshahara halali na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akijihusisha na matukio ya ujambazi. Mimi nilipoambiwa na kile kikosi kabambe na jasiri kwamba kimemkamata mwalimu akiwa na silaha hii, nilidhani mwalimu wa ujambazi, lakini nimemhoji kwa kina, ni mwalimu halali wa shule ya msingi chini ya Wizara ya Elimu, chini ya TAMISEMI, lakini anajihusisha na ujambazi. Nitawaonyesha hapa. Polisi mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na kikosi kazi kabambe na jasiri dhidi ya ujangili na uhalifu wa silaha za moto kanda ya Ziwa chini ya uwezeshaji wa TANAPA tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu. Mtuhumiwa huyu ni miongoni mwa wafanyabiashara haramu wa uingizaji wa silaha za moto ndani ya nchi pamoja na biashara ya nyara za serikali, hasa hasa meno ya tembo na pembe za faru na shughuli za ujangili kwa ujumla. Mara baada ya kumhoji mtuhumiwa huyu ambaye ni mwalimu halali, mwalimu hai ambaye yuko kwenye payroll, kila mwezi anapata hela ya serikali kwa kazi ya walimu, huku akiwa na kazi ya ziada, amekiri kupatikana na silaha hiyo ya kivita kwa kushirikiana na watuhumiwa wengine ambao bado tunawatafuta. Aidha, silaha hizo pia zimekuwa zikitumika katika mapigano ya kikabila baina ya jamii ya Wasonjo na Watemi na Wamasai, na zimekuwa zikikodishwa katika matukio mbalimbali ya ujambazi na utekaji wa watalii na wananchi kwa ujumla. Silaha hizi tumekuwa tukizitafuta kwa muda mrefu, lakini kama nilivyoahidi wakati naingia mkoa wa Arusha, tutafanya msako wa nyumba kwa nyumba, barabara kwa barabara, uvungu kwa uvungu, pori kwa pori, ni bandika bandua mpaka kieleweke. Na sasa leo hii tunajidai, tunakwenda kusherehekea sherehe hii huku tukiwa na watuhumiwa pamoja, sisi tunaita vihusika, tukiwa na silaha za moto mbili kama tutakavyoonyesha baadaye. Tarafa ya Loliondo, silaha nyingine aina ya AK47 ikiwa na risasi moja, kutokana na msako kabambe tuliokuwa tunafanya, kama nilivyoambia, bandika bandua, watuhumiwa wao kwa kuogopa moto mkali wa jeshi la polisi, kwa kuogopa kikosi kabambe kinachofanya ufuatiliaji wa haki, waliamua kuiterekeza. Ilitelekezwa katika ofisi ya kijiji hicho cha Mbukeni baada ya taarifa ya kiintelijensia kubaini kabla uwepo wa bunduki hiyo na kutoa agizo silaha hiyo isalimishwe mara moja. Ndipo wahalifu hao ambao bado wanatafutwa wakaiterekeza au kuiacha katika ofisi ya kijiji. Lakini nitoe wito kwa wahalifu hao, tayari tuna majina yao, tuna picha za sura yao na wanasomeka. Wajisalimishe mara moja. Narudia, wajisalimishe mara moja. Wamesalimisha silaha na wao tunawataka, aidha wakiwa hai au wakiwa mahututi, kujisalimisha kwa jeshi la polisi au vituo vingine. Vinginevyo tukipeleka moto, tunapeleka moto mkali. Hatuna mchezo na hili. Kamishna wa uhifadhi Dr. Alan Kijazi kwa ushirikiano mkubwa ambao amekuwa akiutoa mara kwa mara kwa jeshi la polisi katika kupambana na matukio mbalimbali ya kihalifu. Pia tunatoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa kutoa taarifa sahihi. Narudia, kutoa taarifa sahihi zitakazowezesha kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Tunawashukuru wananchi wenye mapenzi mema na nchi yao waliotoa ushirikiano na kuwaomba kuendelea kutoa ushirikiano ili kuwezesha kufanikisha amani na usalama wa mkoa wetu. Hapa tumefanikiwa kukamata majangili sugu Na hatari wakiwa na nyara za serikali tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2019 katika kitongoji cha Maji ya Chai, kata ya Maji ya Chai na tarafa ya King'ori, wilaya ya Arumeru. Watuhumiwa hao watatu majina yao tunayahifadhi kwa sababu huu ni mtandao mkubwa, ni mtandao mrefu ambao tunaendelea kufuatilia, ni bandika ni bandua. Watuhumiwa hao ambao tunao tumewahoji na wamekiri kujihusisha na biashara hiyo ya ujangili wakiwa na vipande vine vya meno ya tembo walivyokuwa wamehifadhi kwenye mfuko wa sandarusi. Upelelezi pindi utakapokamilika, watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani kujibu shtaka lao linalowakabili. Hawa watuhumiwa tunao, lakini kwa sababu ya upelelezi nitawaomba siku tunawapandisha kizimbani kwenye vyombo vya habari wang'ae, lakini napo washirika wao wameshatajwa tayari. Narudia, hawa tulionao wamewataja. Jeshi la polisi hatufanyi interview, tunafanya interrogation. Kwenye interrogation wametaja, wamenyoosha maelezo, nao wajisalimishe, vinginevyo tunawapelekea moto mkali. Sasa kwenye moto mkali, mnajua hapa sio ama zetu ama zao, ni zao tu, sisi tuko vizuri. Katika tukio la tatu, jeshi la polisi mkoani hapa tumefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu wa wizi wa pikipiki ambao ni Bwana Hamisi Juma, umri wa miaka 37, mkazi wa Olmatejo, Isiaka Islam miaka 22, mkazi wa Majengo Moshi mkoani Kilimanjaro, na Hasani Mushi miaka 54, mkazi wa Majengo Moshi mkoani Kilimanjaro, ambao wote kwa pamoja tuliwakamata na pikipiki nne ambazo huwa wanazitumia katika matukio yao. Nilisema katika kufuatilia watuhumiwa hatutajali wako nje ya mkoa wa Arusha, tutawafuata huko huko, wawe nje ya nchi kwa kushirikiana na Interpol, tutawafuata huko huko, na ikibidi hata kama wamezikwa tutafukua makaburi yao tufanye dedication ya kaburi. We are very serious to this na hatutarudi nyuma. Tutaonyesha hizo pikipiki baadaye. Pikipiki hizo ni namba MC 978 CAH aina ya Haojue na watafikishwa mahakamani wakati wowote. Aidha, kwa mara ya mwisho tulipo wiki iliyopita tuliwaambia kuna mtuhumiwa mmoja ambaye tulimkamata akiwa na pisto na risasi zake na vifaa mbalimbali, Bwana Jumanne Mjusi. Upelelezi umekamilika, wenzetu wa mashtaka wameshaandaa chaji. Leo hii atapandishwa kizimbani kwenda kujibu mashtaka yanayokabili. Naomba hapa nitoe ufafanuzi. Katika azma yetu ya kupambana na uhalifu, hatutamhurumia mtu, hatutamuonea haya mtu kwa sababu ya dini yake, no. Hatutamuonea mtu kwa sababu ya nafasi yake, no. Hatutamuonea mtu kwa sababu ya chama chake, no. Hatutamhurumia mtu kwa sababu ni mtumishi wa serikali au wa taasisi yoyote, whether ya kidini au ya kawaida. Nadhani kwa tangu nifike hapa mmeshaona kuna waheshimiwa mahakimu tumewashtaki, wako gerezani. Wanasheria tumewashtaki, wachungaji tumewashtaki. Sasa leo tuna mwalimu tumemshtaki, na viongozi wa taasisi mbalimbali tumewashtaki. Nilisema adui yangu ni mhalifu. Tunapoenda kwa swala la uhalifu, hakuna excuse yoyote, hata kama ni mtoto wangu, hata kama ni mke wangu, hata kama ni nani, hili halina muhali. Na nadhani sasa mmeshathibitisha. Hebu simama. Huyu ni mwalimu wa shule ya msingi, anafundisha watoto. Unafundisha masomo gani?
Masomo ya English na historia.
Anafundisha, sema sana wasikie, usema mwenyewe.
Masomo ya Kiingereza, historia na jiografia.
Shule gani?
Shule ya msingi Maji.
Sasa muangalie. Mmemkamata
Rudi nyuma kidogo.
na bunduki hii. Hii ni bunduki ya kivita, inabeba risasi 30. Kwa mtaalamu anayejua kutumia hii bunduki vizuri, anaweza kufanya uhalifu mkubwa wa utekaji, anaweza kufanya uhalifu mkubwa wa mauaji makubwa. Risasi moja inaweza kuwa kwa mtu, kama umejipanga mstari mmoja, inaweza kuwa watu wawili, ta ta ta, kiingia hapa ta ta ta.
Fanya 30 mara tatu, naweza kuwa watu 90 kwa magazini moja, tujua nazo ngapi. Memkamata nayo na amekiri, na mtandao wao naendelea kusema wajisalimishe haraka pia. Lakini pia hawa sijui ni wapongeze au ni walaani. Katika operation Kabambe kushirikiana na kikosi Kabambe na Jasiri, baada ya kumfanya msako wa nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji, wahalifu hawa waliamua kuisalimisha hii SMG, lakini nasema haitoshi, na wao wanapaswa kujisalimisha mara moja. Kwani ninyi ni machampion wa kupinga uhalifu na wahalifu katika nchi yetu, hasa hasa katika mkoa wetu wa Arusha, kwani sasa tunapata taarifa zilizo sahihi za wahalifu na uhalifu zenye lengo la kuunga mkono jeshi la polisi kupambana na watu hawa wenye hila na chuki dhidi ya wapenda amani. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, tunaelekea kipindi cha sikukuu ya Eid el-Fitri. Napenda kuwatakia Waislamu kote nchini na mkoa wetu wa Arusha maandalizi mema ya sherehe hii ambayo ni nguzo ya tatu ya Uislamu katikati ya nguzo tano. Hivyo ni waombe Waislamu watumie nafasi hii kusherekea na kutoa misaada kwa wahitaji wale wenye maisha magumu, yatima, wazee na kadhalika, ili kuleta maana halisi ya sherehe, na wale wenye uwezo watoe zakatul fitri kwa muda maalum na sio kufanya matendo mengine. Wakati nawatakia Waislamu na wale wasio Waislamu, wageni na wasio wageni kusherekea sherehe hii kwa amani na utulivu, niwatake wale wenye tabia ya kufanya fujo, kufanya uporaji, kufanya unyang'anyi, niwahakikishie kwa 100% kwa sherehe hii watakuwa hawana nafasi. Jeshi la polisi limejipanga vizuri, tutakuwa tuna doria kila mahali na kila kona. Na niwahakikishie wana Arusha na wageni, ukiona askari kwa wingi mitaani usiwakimbie. Hawa wako kwa ajili ya kuwalinda ninyi na kuhakikisha kwamba mnasherehekea vizuri. Lakini vile vile niwaombe wale wanaotoka majumbani mwao, ni vema waache waangalizi. Waangalizi hawa sisi tutawasaidia, wawape na namba zangu. Kama kuna viashiria vyovyote wabipu, mimi nitapiga. Hawawezi, tafadhali nipigie, mimi nitapiga, ili kuhakikisha kwamba wale walioenda kusherekea mali zao huku nyuma na vitu vyao vinabaki salama salamini. Lakini pia ni mpaka kituo cha polisi. Kesho yake pombe zako zikiisha unalichukua, wala wahakikishe wanaenda na watoto wao sambamba, wasiwaache. Safari tutakuwa wakali kuliko pilipili. Tukikuta ukumbi umezidisha watu wanaosherekea kuliko kawaida, kwanza wewe mwenye ukumbi na wale sijui ni mabaunsa, wote tunawachukulia hatua. Sambamba na hiyo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.